Sisi hapa hatuongelee mambo ya beauty beauty, ma beauty beauty hapo nyumbani. Hapa tunakuja kucheza mpira.
Angalie pale eh.
Tuangalie hapa tunakuja kucheza mpira. Ma beauty beauty hapo nyumbani, mtoto wa kiume na madevu yako kama hivi unakubali kuitwa beauty beauty. Huo sio wanaume kwa kweli. Kwanza watuombe lazi huo msemo beauty beauty. Twende tukaangalie mpira kwa Mkapa hapa. Tukajaze uwanja mapema, mapema. Wana Simba tunaka show mbovu, hatuna show ndogo. Show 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 show. Mambo ya mandonga tuachie ma beauty beauty huko. Nimemaliza. Nimemaliza.
Unaambiwa leo kipigo kama alichopata Mandonga ndio cha kwenu leo.
Ndio. Yaani yale ya Mandonga, kwanza Mandonga tunajua kipiga alichopata ndo wao kwa wao. Hii ni Simba, inaitwa we are unstoppable, unstoppable, unstoppable. Sa unstoppable.
Hiyo itaonekana leo unstoppable.
Unstoppable ndo msemo wetu, unstoppable, nguvu moja.
Inakwenda kuisha leo hiyo unstoppable.
Hiyo unstoppable maana yake ushanielewa. Show show. Sa show show. Mandonga na wao tumeiona. Sasa tuna maneno mengi.
Wale wana jina lao Beauty Beauty, nyinyi jina lenu
Sisi ni unstoppable. We mwanaume mzima unasema beauty beauty, unasema pie mwanaume mzima. We wanaume beauty beauty, mtoto wa kiume unasema pie. Ah, sisi unstoppable. We are unstoppable.
au sio?
Twende uwanjani.
Labda leo ngapi?
Leo sisi hatutabiri, tunachokijua si unudambudambwi, unanyunyiza kidogo, unapata ladha, kila kitu unamikisiwa pale, afu tunaangalia mpira. Ushinde hata goli 7, sisi hatuna shida nazo. Hata goli 5, 6, 7 kawaida kwetu sisi, kwa sababu tushampiga mtu sana hapa. Sasa hilo sikupe wasiwasi, ila tupate burudani. Burudani.
Timu ambayo mnakwenda kukutana nayo leo ni timu kubwa ile, St George, wale mabingwa wa ligi kuu pale Ethiopia wale ndio leo mnakwenda kupambana nao leo. Ile ni timu kubwa ile.
Ile ni kubwa, lakini ukitafuta renki za Simba na ile timu vitu vili tofauti. Simba ni kubwa zaidi ya hiyo. Na ndio maana Simba ikaja na kauli mbiu unstoppable. Sawa, maana unstoppable ni kitu kisichozuilika. Sawa, ile ni kubwa, ila kwetu sisi ni next level. Ina maana ni zaidi yao. Watu wache. Si ndio wenye nchi tushafika, si wenyewe unaiona, si wenye nchi baba.
Au sio?
Si ndio wenye uwanja tunaojaza sasa. Hapa penyewe napigiwa simu uwanja ushajaa huko ndani.
We.
Sijui nitaenda kukaa wapi huko. Uwanja umeshajaa.
Umejaa.
Hapa kila mtu analipa. Si unajua na mwenyewe kila mtu analipa. So watu hawajavunja mageti hapa. Watu hawajavunja mageti. Watu wamelipa. Sasa tuvunje mageti bwana. Tunafuata utaratibu.
Bwana, baadaye usije ukazima simu na tambo zako hizi
Hizi sio tambo. Naongea kitu ambacho kipo clear na reality kabisa. Hizi sio tambo. Tunaenda kuangalia burudani, tunaenda kujaza uwanja, tunaenda kumpiga mtu, tunaenda kupata ladha ile umekisiwa mikisiwa. Yaani kama unaenda kwenye shughuli umechanga 100,000 yako, unamiksiwa kila kitu mpaka mwenyewe unalizika pie. So mwanaume unaitwa beauty beauty unatikia pie. Wewe sio wanaume.
Mbili, hamna jengine.
mbili.
Mbili, hamna jengine, mbili tu.
Ile timu ambayo mnakwenda kupambana nayo ni timu kubwa ile, mabingwa.
Hata sisi pia ni wakubwa, sisi pia ni wakubwa.
Wale ni mabingwa.
Dunia nzima inajua pia sisi kwamba sisi pia ni wakubwa.
Hata mwananchi alitamba hivyo hivyo kwamba yeye ni mkubwa.
Mwananchi ni mtoto tu, anabaki kuwa mtoto. Angalia hata udhamini, angalia hata udhamini. Sisi tuna bilioni 26 au na bilioni 12, tofauti. Utofauti ukubwa huu.
Alafu naingiza kwenye pesa sasa.
Yes, ndio utofauti huo. Huo ndio utofauti.
Kinachotakiwa leo kionekane ni huko ndani huko.
Nasema leo tumekuja kushinda. Leo tumekuja kufanyaje? Kushinda, sio hao. Hao wanatuiga sisi.
Wewe mmekuja kushinda leo.
Tumekuja kushinda.
We.
Na hilo tumekuja kufanyaje? Kushinda 2-0. Tunaondoka zetu.
Mbili bila.
Tungoje hiyo tarehe 13. Sio nataka tarehe 13 bila sasa tungoje tarehe 13.
Sawa sawa. Sawa, bwana njoo tumalizie malizie huko. Njoo tumalizie malizie huko. Naona njoo tumalizie malizie huko.
Naam.
Kwa hiyo leo mambo huenda akawa mukile huko ndani.
Leo sisi hatuna pressure. Leo sisi hatuna pressure. Mungu akipenda basi tunapiga zetu mbili tunarudi. Tunangojea wanasema tarehe 13, hatuna wasiwasi. Sisi tunawasubiri. Sisi tunawasubiri, sisi hatuna neno.
Unaona watu wanaponda sana zile jezi zenu, wanasema rangi kama za mijusi hivi.
Unajua kila mjusi, tuseme mjusi ni mnyama. Sawa? Mjusi pia ana rangi. Sawa? Hao lazima waseme hivyo kwa sababu tayari wameshakosea. Jezi zao mwaka uliopita, mwaka jana walitolewa zina watu. Mara pili wametolewa zina nini? Zina nyumba. Ina maana wale watu wanaishi katika mazingira ya nini? Ya makazi. Sasa mwaka ujao tunaomba yule mdhamini wao watu na makaburi tujue sasa ni ndio moja kwa moja hiyo.
Au sio?
Hey.
Sawa sawa.
Hey.
Labda leo unatamani kuona kocha anafanya mabadiliko gani kwenye kikosi cha kwanza?
Kocha kusema ukweli kazi anayo. Kwa sababu wachezaji wote ni wazuri. Wachezaji wote waliosajiliwa na Simba wote ni wazuri. Hatuwezi kubagua. Hatuwezi kuingilia kazi ya kocha. Kazi ya kocha kazi yake ni kupanga, sisi ni kupokea matokeo. Ila hivi sasa wachezaji wote Wote. Kamati ya usajili imefanya kazi yake. Sasa kazi ya kocha siwezi kumuingilia. Yote atakayempanga kwa sababu kasajiliwa na Simba, sisi hewala. Tunachotaka bora nini? Ni ushindi tu.
Mwananchi alifanya usajili wa maana sana. Vipi?
Wananchi, wewe ni mwananchi. Tuongelee leo, tunaongelea Simba. Leo tunaongelea nini?
Tuliona mnashindana kwenye usajili. Mwananchi alisajili akatamba kwamba yeye kasajili vifaa vyuma na nyinyi mmesajili. Tuambie
Nasema sisi hao ni wananchi, wanajiita wenyewe wananchi. Sisi unajua inaitwa Yanga. Sisi ni Simba. Sisi tumesajili sisi kama sisi uhitaji wa kocha, na wao wamesajili wao kama wao uhitaji wa kocha wao. Sasa tatizo hamna, sisi tunaendelea na usajili wetu na bado mmoja. Hao wanasema sijui Mazoki, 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 sisi tumeshamalizana naye, wala hakuna shaka. Sasa hao wameendelea na usajili na sisi tumeendelea na usajili wetu, tatizo hakuna hapa. Sisi Simba Day leo ndo siku yetu, ndo waanzilishi kama kawaida. Tupo ndani ya taifa, tunaingia ndani ya taifa, tunapiga mbili, tunaondoka zetu. Shughuli imeisha.
neno moja kwa mashabiki wenzako wa Simba,
Nguvu moja basi.
au sio?
Nguvu moja.
Juu babu. Mtazamaji, kama mnavyoona mashabiki wa Simba wakiwa kwenye foleni kuelekea huko ndani kwa ajili ya kusubiria pambano baadaye. Mashabiki ni wengi sana ambao wamejitokeza katika uwanja huu kwa ajili njoo njoo njoo. Bwana, kama mnavyoona mashabiki wa Simba wamejitokeza kwa wingi kweli kweli, wanaelekea ndani kwa ajili ya kusubiri game baadaye. Nizungumze na mwamba moja hapa. Bwana mzee wangu, mambo vipi?
Shwari nakwaje?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Naona mzee upo kwenye foleni, au sio?
Mwanangu.
Inasemekana kwamba leo ndo siku ambayo mnakwenda kupokea kichapo, japo ni siku yenu ya Simba Day.
Hiyo sumu baba haitatokea. Yaani leo mtu tunamkanda 3-0.
Kanda 3-0.
Na uhakika 3-0.
Kabisa. Kama hujiamini.
Kama utopolo bwana, sisi tunajiamini, tumesajili wachezaji wako vizuri.
Hata wale jamaa nao walisajili hivyo hivyo.
Lakini wale tatizo maneno mengi, vitendo hamna. Sisi vitendo, maneno tunaacha nyuma.
Na wewe unayoongea hapa ni maneno pia.
Hii nakwambia wewe sasa. Nakwambia wewe. Lakini kiuhalisia sisi uwanjani ndo mambo yetu yale.
Ile timu ambayo mnakwenda kukutana nayo leo ni timu kubwa sana ile.
Ninaijua St. George timu kubwa sana kwa Afrika.
Hata Simba ni timu kubwa.
Iko vizuri. Iko vizuri St. George. Yaani usitegemee kama Mwadui ile ni timu kubwa.
Sawa. Kwa hiyo leo ngapi?
Tunapiga 3-0.
3-0. Bwana imeisha hiyo mwanangu. Tuenzetu hivi mwanangu tuweze kuzungumza na mashabiki wengine wa Simba wanazungumziaje game hii ya leo. Dada, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Uko poa.
Poa kweli kweli.
Asante.
Swali lakini leo ngapi?
Fresh kabisa. Kama zote.
Ngapi?
Kama zote.
Haya bwana. Leo anakufa saba tu.
Kama Yanga, kama Yanga. Leo nakufa mtu sio soto bolo. Leo mtu hapo mjomba.
Mechi ya kirafiki wanacheza na Tan City Cape, ndio maana yake wakapigwa mbili. Sisi tunaenda kumuua mtu ndani humo.
Ya kama kawaida.
Naua mtu.
Tunaenda kuua mtu.
Hata wao yani hata wao walitamba hivyo hivyo.
Uliza mechi za kirafiki walicheza na nani? Wewe timu za daraja ambazo hazieleweki unacheza na timu za kirafiki.
Atia mtu 9 goli 8, goli 9 goli 8. Wamekuja hapo taifa la mwela hapo. Sasa sisi ndio wenye nchi, sio wananchi, sisi wenye nchi.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV